Wafanyakazi wa migodini wametakiwa kulinda uaminifu, uadilifu na nidhamu mahali pa kazi ili wafanye kazi kwa ufanisi mkubwa wenye tija na kulinda ajira zao ambazo zinaweza kutoweka pindi watakapokosa uaminifu na uadilifu mahali pa kazi. Hayo yamesemwa katika siku ya familia, Family Day, iliyoandaliwa na mgodi wa dhahabu wa Buzwagi wilayani Kahama mkoani Shinyanga unaomilikiwa na kampuni ya Acacia. Tupate taarifa zaidi.
Si familia za wafanyakazi wa mgodi ndizo zimehudhuria, rahasha, hata wananchi waishio pembezoni mwa mgodi nao wamepata fursa hii. Lakini kubwa zaidi ni nidhamu kwa wafanyakazi.
Ile punctuality mliojijenga imekuwa ni funzo kwa baadhi ya watumishi wa sekta ya umma. Tunawashukuru sana.
Katika hafla hiyo, baadhi ya mameneja wa mgodi wamepata tuzo za utumishi uliotukuka, ambapo tuzo hiyo hutolewa na meneja mkuu wa mgodi mara moja kwa mwaka.
Mgodi wa Buzwagi na kampuni nzima ya Acacia sio tu kwamba inawathamini wafanyakazi wake, lakini inaendelea kutupa moyo na kutuongezea maarifa na ufundi ili tuweze kuendelea kufanya kazi kwa bidii.
Kwa ujumla katika hizi kazi ni kujituma. Ukijituma kwa juhudi zako zote na ukatumia nafasi unayo kuonyesha kwamba una wakochi wenzio na kuhakikisha kwamba unafanya kulingana na plani zilizopo.
Licha ya kutoa tuzo hiyo kwa mameneja, meneja mkuu Philbert Lwemam anasema yote hayo ni kutokana na serikali kuweka mazingira mazuri ya kufanya kazi.
Ni kwa sababu sungusungu wanafanya kazi, ni kwa sababu polisi wanaolinda nje wanafanya kazi, pamoja na sisi juhudi tunazoziweka ndani. Hayo ndio mazingira ambayo tunaweza tukajivunia tukasema katika uzalishaji wetu na katika kuwepo kwetu hapa. Niseme kwa niaba ya kampuni, serikali imetujengea mazingira bora.
Mustafa Kapalata, Star TV, Kahama, Shinyanga.